Mapambazuko ya machweo, msiba wa kujitakia. Unajua kwenye mtihani wakati mwingi wanaweza kuambia hadithi ambayo imetainiwa, wakati mwingine wakuambia hadithi ambayo imeulizwa swali. Katika mapambazuko ya machweo wanakuletea tu swali, alafu unapaswa kuandika nini? Majibu. Kwa hivyo inalingana na kile watafanya. Fafanua mbinu za kimtindo katika kifungu hiki, alama 6. Jioni, Machokaa ameketi kitako kochini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilka pilka zake za kutafuta kibarua kimegonga mwamba. Matumbo yake yanateta na kushindwa kuhimili makali ya njaa. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Maisha kati ya mpiga kura na mpigiwa kura yametengana kama ardhi na mbingu. Kwa hivyo mtindo unaangalia, si unajua takriri, nidaa, kama kuna tashbihi, majazi, yani matumizi ya lugha ambayo yako pale. Kwanza kuna taswira, ameketi kitako. Hapo ni taswiraoni. Kuna takriri au kurudia rudia, choka. Amechoka, tumeambiwa amechoka. Nahau, gonga mwamba. Tunaambiwa kutafuta kibarua kumegonga mwamba. Uishi au uaishaji au tashhisi, matumbo yanateta. Nidaa, kipofu, na usisahau kuweka kisishi. Tashbihi ni kama ardhi na mbingu. Majazi, machokaa na amechoka. Chuku, kumliza kipofu. Kwa hoja zozote saba, tetea ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari. Na kauli iliyopigiwa mstari ni maisha kati ya mpiga kura na mpigiwa kura yametengana kama ardhi na mbingu. Maisha haya yametengana vipi? Kwanza, maisha ya wapiga kura ni ya kimaskini. Machokaa anahangaika kutokana na ukosefu wa kazi na njaa, huku viongozi wamejilimbikizia nini? Mali. Kwa sababu viongozi wanafilisi taifa kwa kula na kujijazia rasilimali kulingana na shairi la Mteule. Mfano ni kulingana na shairi la Mteule. Wasakatonge macho yao yamefungwa, hawaoni viongozi waliowachagua wakiwanyanyasa, kwa mjibu wa shairi la Mteule. Wasakatonge wamefungwa macho yao, hawawaoni viongozi waliowachagua wakiwanyanyasa, kwa mujibu wa shairi la Mteule. Machokaa anakumbuka jinsi ahadi za wanasiasa zilishamiri pale matopeni kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo zile ahadi walikuwa wamepeana ahadi kabla ya uchaguzi mkuu. Kuna ushindani kati ya serikali na upinzani katika kutoa ahadi zao unaozua mgongoro wa kisiasa. Kwa hivyo kuna ule ushindani, na hawa ni wale ambao wanapigiwa kura, wao wanatoa tu ahadi za uongo. Siasa za matopeni zimetawaliwa na ukabila. Zura anadai wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu. Kwa hivyo maisha yao yamebaindika kwa sababu au yametofautiana kwa sababu wale ambao wanasiasa wanapeana nini? Samahani, wanatumia nini? Ufisadi kupata kura. Matokeo ya kutowachuja viongozi wa kisiasa ni majuto. Hiyo hoja iko. Pia yametofautiana kwa sababu siasa zimeleta utengano katika jamii, utengano.
Dhiki, angoja kidogo. Tumesema tumezungumzia kuwa ahadi zile zilitolewa hazijafanya nini? Hazijatimizwa, si ndio? Utapeana ule mfano wa Zuhura alitazamia nchi bora baada ya uchaguzi lakini haya hayakutimia. Ngoja. Wapiga kura walizidi kuwa maskini kwani viongozi wao hawakuboresha maisha yao. Wapiga kura walizidi kuwa maskini kwani viongozi wao hawakuboresha mishahara yao, bali waliongeza ushuru ukawa mkubwa mno. Kwa hivyo wao ndio wanafaidika. Wapiga kura wanaongezewa ushuru. Hoja zaidi ya hizi hoja hapana. Hoja ambazo zinapaswa kuwa hapa maisha yao ni tofauti. Unapaswa kuonyesha kama wakati walikuwa pale wanagojea kuhutubiwa pale mwishoni. Viongozi walikuwa wameketi wapi? Walikuwa wameketi kwenye hema, si ndio? Na waraia walikuwa wameketi wapi? Yametofautiana, si ndio? Na pia uzungumzie muda, walikaa muda gani pale kabla hajakuja, si ndio? Tusomewe sehemu hiyo ndio uone hoja sehemu hiyo. Hizi hoja hapana. Pia utasema watu ambao wamekuja kwenye sherehe wanaletwa kwa mabasi, si ndio? Na wenye viongozi wanakuja kwa, unazungumzia hayo. Tusome sehemu hiyo.
Kurasa 12.
14.
Mara ya mwisho sherehe kubwa kama hii kuandaliwa hapa Makongeni ni miaka 43 iliyopita. Siku hiyo ndiyo wakati Mzee Sugu Junior alikuwa ameachiliwa huru. Akawa amejinasua kutoka kwenye makucha ya mkoloni. Leo hii, tarehe sawa na ile, panaandaliwa sherehe ya kumtawaza mwanawe. Kiwanjani Mamboleo watu wanaanza kufika mmoja mmoja baada ya mwingine. Sauti ya mfawidhi wa sheria inasikika ikiwakaribisha wageni mashuhuri kupitia kwenye kipaza sauti. Mabasi mawili matatu yanaonekana yakiwaleta watu wa kawaida kwenye sherehe. Viti nadhifu vilipangwa tayari kuwapokea wageni. Zuhura miongoni mwa wale ambao wamefika kwa bashasha kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi kwao. Kwa kuzingatia itifaki, Sugu Junior ndiye aliyetarajiwa kuwa kwa kiongozi wao. Kwa kuzingatia itifaki, Sugu Junior ndiye aliyetarajiwa kuwa wa mwisho kuwasili baada ya wageni wote walioalikwa na wananchi wengine kuwahi nafasi zao. Kiwanja cha Mamboleo kina pande mbili. Pande moja umetengewa waheshimiwa na upande wa pili ukatengewa wananchi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pande hizi mbili. Walipoketi waheshimiwa pametundikwa hema kubwa, meza zilizoandaliwa maridadi na chupa za maji na soda kuwekwa juu yake kukidhi mahitaji ya matumbo yao. Askari kutoka kitengo cha fanya uje uone almaarufu FFU wanaonekana wakipiga doria katika sehemu hiyo hatari kumkabili asidi yeyote. Zuhura amechukua nafasi yake kwenye sehemu ya pili, palipoandaliwa kwa ajili ya watu kama yeye, sehemu ambayo jua kali huipenyeza miale yake ya ghadhabu, sehemu ya wapiga kura, watoza ushuru. Saa 4, saa 5, saa 6. Maelfu ya watu waliotarajiwa hawajawasili. Sehemu ya watu mashuhuri ina watu wachache tu. Hata viongozi wa majimbo jirani hawajafika licha ya kulipiwa nauli na kumhakikishia Sugu Junior wangekuwepo. Zuhura na wenzake waliofika hapa kiwanjani kwa ufadhili wa serikali wamechoka kumsubiri mgeni mheshimiwa. Hata hina aliyokuwa amejiremba Zuhura mikononi na wanja aliyokuwa amejipaka imekwishaanza kudondoka kwa makali ya jua. Mfawidhi ana kibarua kigumu cha kuwatuliza watu huku akiwaomba wawe na subira.
Pia si umeona sasa wao wamelindwa, hao wengine hawajalindwa, si ndio? Pia utasema kuwa wale viongozi wa kisiasa wanaonga wapiga kura kwa kanga, sukari, unga, mafuta na visenti. Ina maana kuwa hawa na hawa wanawapigia kura kwa sababu ya ufisadi. Hiyo ina maana kuwa wapiga kura wana umaskini, si ndio? Na wale wengine ambao wanawapigia ni tajiri kwa sababu si wanawapa hongo. Pia utazungumzia kuhusu asubuhi ya kupiga kura. Mchakato wa kuwapigia wanasiasa kura unawalazimu wapiga kura kuamka asubuhi ya majogoo na kustahimili baridi kali ya bukrata na jua kali la mchana, huku wametunga foleni ndefu vituoni. Si unaona kuna tofauti? Wapiga kura ndio sasa hao maisha yao imetofautiana kabisa.